Sehemu ya gwaride la maadhimisho ya siku ya askari wa uhifadhi duniani. Maadhimisho haya yanafanyika katika hifadhi ya taifa ya Tarangire, na askari hao ni wahifadhi kutoka shirika la hifadhi za taifa nchini Tanzania, TANAPA. Siku hii huadhimishwa makusudi kabisa, tofauti na malengo mengine, lakini ni kukumbuka mchango wa askari wa uhifadhi ambao walifariki dunia wakati wakiwa wanatekeleza majukumu yao.
Inaombwa kuketi.
Tumeshiriki zoezi hili la kuhitimisha au kukumbusha kumbukumbu za shughuli tunazozifanya kama wahifadhi katika kulinda rasilimali za wanyamapori pamoja na misitu Tanzania. Kwa kitendo kilichofanyika hapa na baada ya kuona baadhi ya vitendea kazi kutoka zama za kale mpaka sasa, tunaendelea kuuhakikishia ulimwengu tuko tayari kuzilinda rasilimali za wanyamapori kwa kuwa nia tunayo, nguvu tunayo, na tunaona tunapotaka kwenda.
Askari hawa sio na jukumu tu la kulinda hifadhi nchini, bali pia usalama wa nchi.
Hifadhi zetu jinsi zilivyojipanga Tanzania nzima, nyingi ya hifadhi ziko mipakani, ambapo kule ina kazi ya kulinda hifadhi za taifa na ina kazi za kulinda usalama wa nchi. Kwa hiyo tunapokuwa tukitoa Rangers Day, tukumbuke pia kwamba vijana wetu hawa sio tu wanalinda maliasili bali pia na amani ya nchi.
Fanikiwa kwa kiasi kikubwa kuboresha ulinzi wa maliasili. Miongoni mwa mafanikio haya ni kuboreshwa kwa miundombinu ya uhifadhi, kuanzishwa kwa vituo vya kisasa vya kufuatiliaji wa doria, kuimarishwa kwa ushirikiano na vyombo vya ulinzi na usalama katika operesheni za kupambana na ujangili, pamoja na kutoa mafunzo endelevu kwa askari ili kuongeza ufanisi na weledi kazini.
Maadhimisho ya mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo askari wa uhifadhi, mstari wa mbele wa vita dhidi ya uharibifu wa mazingira. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha jamii kutambua kazi ngumu na ya hatari inayofanywa na askari hawa, huku wakikabiliwa na changamoto kama ujangili, uvamizi wa maeneo ya hifadhi na